Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi,
My beloved brethren, this is a Thursday, a day meant for prayers.
siku nzuri sana.
A very good day indeed.
Kwa hivyo tuwe tayari kusikiliza mtumishi wa Mungu.
So let's be ready to listen to the servant of God.
Yote Mungu aliyoyaweka ndani yake ni kwa ajili yetu sisi.
All God treasured in him, it is for the sake of us.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be calm wherever you are. The word is coming right there.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anatupenda, ndio maana anampa mtumishi wake kunena kila neno.
God of the founder in his servant loves us. That's why he gives his servant to speak every word.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us all that God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja,
It's another good evening our God has brought us together.
ametulinda tangu jana,
He has secured us right from yesterday,
tuamsha salama, ametushindisha salama,
woken us up safely. He has given us a good day.
neema yake imetufunika, rehema zake zimetufunika, maana hatuwezi wenyewe.
His grace has covered us. His mercies have covered us. Because we can't on our own.
Tutiaye nguvu kuenenda kwa mapenzi yake ni yeye Mungu wetu.
One strengthening us to walk in his will is him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu si kwa kuwaza kwako sana kurefu, kwa kukesha kwako kufikiria,
Salvation doesn't need your much thinking and overnight thinking deeper.
ni imani yako na uamini ya kwamba huwezi mwenyewe, yuko atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
It is your own faith, and you believe that you can't on your own. There's one enabling us, the Lord Jesus.
Uamini kwamba yeye alinitia mema na atafanya.
You believe that he called me for good things and he'll make them happen.
Moyoni mwako uwe na kule kutulia.
In your heart be calm.
Hujafikia mema, lakini uwe na amani kwamba Bwana aliyeniokoa atanifikishia kwa mema.
You've not attained good things, but have peace that the Lord who saved me, he'll attain me to good things.
Ile amani ile.
You are peace.
Gumu liko, gumu liko, lakini una amani kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, mama mwanzilishi, ubaya huu ataniondolea, fedheha hizi ataniondolea,
Difficulties are there, but you have peace. That the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, and the founder mother, this evil will take away from me. This dismay will take away from me.
atanifikishia kwa mema.
He'll reach me to good things.
Ndiyo una imani sasa tena kwamba ataondoa, unafanya nini?
Find your faith now that he'll remove them. What are you doing at the time?
Maana imani bila matendo haifai.
Because faith without actions doesn't benefit anything.
Anasema katika Yakobo
He says in James
2:24 anasema, haleluya,
2:24, hallelujah,
anayehesabiwa haki
one justified
si imani tu, bali ni yule mtendaji wa neno.
is not only by faith, but the doer of the word.
Uwe na amani kwamba dhiki hizi na matatizo haya Bwana atayaondoa.
Have peace that these tribulations and these complications, the Lord will remove them.
Tena
Again,
uwe mtendaji wa neno, si imani tu.
be the doer of the word, not only faith.
Maana kinasema chuo, mtu ahesabiwe haki kwa imani tu,
Because the Bible says, one is not justified by faith only, but by the action too.
bali ni kwa matendo yake. Ukisoma hapo panasema,
When you read that place, it says that.
wasomee kama umepata.
Read for them if you've got it.
Yakobo 2:24.
James 2:24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only.
Ndio unaamini kwamba Mungu ni mwema, ni sawa, lakini unafanya nini?
Fine, you believe God is good. It's very much okay. But what are you doing?
Una matendo gani?
Which works do you have?
Kornelio alikuwa ametoka taifa nyonge,
Cornelius came from a very inferior nation.
watu ambao hata wahubiri wanaogopa kwenda kuwahubiria huko,
People who preachers fear to access their area.
lakini akaamini Mungu anaweza kuinua wanyonge.
But he believed God can raise the weak.
Anaitwa mwenye haki maana alikuwa mtendaji wa neno, si imani tu.
He is called righteous because he was the doer of the word. Not only by faith.
Akaamini kuinuka, akaamini kutohesabiwa katika wanyonge wale,
He believed in being risen. He believed in not being accounted among those weak people.
akawa mtendaji wa neno.
Then he was the doer of the word.
Amejua neno kuwapa watu sadaka ni haki.
He has known giving people alms is right.
Kuwapa watu sadaka maana yake matendo mema katikati ya wandugu na wadada.
Giving people offerings, good deeds before brethren.
Akashika hilo, kuwapa watu sadaka, matendo mema hayo, na kumwomba Mungu, matendo mema na kumwomba Mungu.
He took that, giving people offerings and good works and praying unto God. Good works and praying unto God.
Malaika akatuma na Bwana Mungu.
The angel was sent by the Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anahesabiwa haki kwa nini huyu?
He is justified why?
Kwa matendo, si kwa imani.
By the works, not faith only.
Akahesabiwa haki kwa matendo.
He was justified by the works.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokolewa kwa mengi,
He was saved in so many areas.
ni kwa matendo, si kwa imani.
It is by works, not by faith.
Na kinasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu.
And the Bible says without faith you can't please him, God.
Na ili Mungu afanye kazi,
And for God to work,
imani ili ifanye kazi, hata ufikie kwa yale uyaaminio, uaaminio kwamba Mungu atakupa, tena uwe mtendaji sasa.
faith, for it to work, that you attain whatever God promised you, again be the doer.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini kuna kupona.
You believe there's healing?
Sasa utie matendo, kuungama dhambi na kuacha,
So put into action. Confessing sin and forsaking.
kuungama dhambi na kuacha,
Confessing sin and forsaking.
ungame dhambi na kuacha,
You confess and forsake the sin.
utafikia huo uzima ambao Yesu alikuja kututayarishia sisi.
You'll attain the life that Jesus came to prepare for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa, anasema
Read for us again the same. What does it say?
Mwaona mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
You see then how that by works a man is justified and not by faith only.
ndio ukiangalia katika Biblia wote waliofaulu walikuwa ni watendaji wa neno, si wasikiaji tu, si imani tu.
That's why when you see in the Bible, all who succeeded were the doers of the word, not the hearers only, not only faith.
Ibrahimu baba yetu alifikia kuwa baba wa mchanga, wana kama mchanga wa bahari, hata ndio sisi,
Abraham, our father, was a father of the son like by the works.
kwa matendo. Mwana wa pekee amemuomba kwa miaka mingi, tena Mungu akamwambia nitolee, na hakusita.
The only begotten son that he prayed for so many years. Again, God said, give unto me, and he never hesitated.
Hata Mungu akajua huyu anaenda kuchinja kweli huyu.
Till God knew this person. He is slaughtering him truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana imani kweli ya kubarikiwa, ya kuwa baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
He has faith to be blessed and be a father of the sons like the sand of the sea.
Tena yule mwana wa pekee aliyemuomba miaka mingi awe mrithi, Mungu anamwambia nitolee huyu huyu.
Again, the only begotten son he prayed for so many years. God said, give me the same.
Oh, huyu huyu Isaka.
Okay, so this very son, yes, the same.
Huyu huyu. Sema sawa.
He said, it's okay.
Maana wewe ndio ulinipa.
Because you're the one who provided for me.
Na leo wamtaka nitamchinja.
And today you want him, I slaughter him.
Akaona ni mchezo.
He thought it's a joke.
Akainua kweli kisu.
He raised the sword truly.
Hata anapeleka.
Ready to slaughter.
Mungu akajua huyu mtu ananiamini kweli.
God knew this one believes in me.
Wewe una imani ya kutoka mabayani
You are faith to get out of evil.
na umejaa uchungu na vita moyoni, na Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye moyo uliojaa vita.
And you're full of bitterness and battles in your heart. And God doesn't work with one with battles in the heart.
Una imani ya kukwatuka katika maisha manyonge na njia ya kuinuka, hata uone kufanikiwa kwa maisha yako.
You have faith to get out from the very weak life and the ways to be exalted, that you see success in your life.
Mungu alisema ni kumtumikia yeye.
God said you ought to serve him.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata.
He says, when you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that's when these blessings will come and overtake you.
Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno, sio wasikiaji.
God works with the doers of the word, not the hearers.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na watendaji, si imani tu.
He works with the doers. Not only faith.
Pasipo imani kweli Mungu anasema mtu hapendezi Mungu.
Without faith, truly you can't please him, God.
Naamini Mungu yuko.
You believe God is.
Kinasema chota mashetani wanaamini.
The Bible says even the devils believe.
Lakini kwamba wageuke hata waache ubaya hawageuke.
But for them to turn and forsake evil,
Kitu wamekosa ni matendo.
what they're lacking is the deeds.
Matendo ya kugeuka, hata atende mema hapana.
The deeds to turn and do good, they can't do that.
Atazunguka ndiye yule yule hivyo.
He'll go around and become the same in nature.
Ndio maana wokovu hakuna kwake.
That's why there's no salvation to the devil.
Ndio mpaka sasa Mungu wetu hana upendeleo.
That's why even now, our God is no respect of persons.
Usikate tamaa maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Umwambie Bwana akujalie kuwa mtendaji wa neno.
Tell the Lord to enable you to be the doer of the word.
Si imani tu, mtendaji.
Not only faith, but the doer.
Ndio nikakwambia jana, hivi mvua zinanyesha hivi, watu wana matendo ya kulima na kupanda,
That's what I told you yesterday. Right now it's raining. People have the works to go to the farm.
hawatakosa kuvuna.
They won't fail to harvest.
Lakini aliyekaa nyumbani hana matendo ya kwenda shambani,
But one who sat at home, he doesn't have the works to go to the farm.
atatamani hata la kuchoma hatapata.
He'll decide, I want to roast, but he won't find it.
Utaita watu ni wabaya,
You'll call people to be bad.
wanatafuna peke yao.
They're just chewing on their own.
Ungoje mlangoni angaa usikie hodi, angaa mtu amekuletea moja,
You wait at the door at least one to bring you one bucket.
utasema wandugu hawana upendo.
You will say, brethren have no love.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wanaokuwa kwa matendo sahihi, mvua zanyesha, wananyeshewa wakipalilia kwekwe,
But those who are in action right now, it's raining, they are rained on while weeding.
hawatatoka kitupu.
They won't end in vain.
Imani wanayo kweli kwamba njaa iwaondokee, lakini sasa bila kutia matendo haitaondoka.
They have the faith with them, the famine to go away from them. But now without action, it won't go away.
Tie matendo, uende shambani, ulime, upande.
Put into action and go to the farm. Cultivate and plant.
Ile korokoro ambayo ungesaga ukakula na watoto uitie mchangani,
The little you would have ate with the children, put to the soil.
utatoka kitupu.
You won't end in vain.
Ndio anasema mwaonaje kwamba mwanadamu huhesabiwa haki
That's why it says, how do you see that a human being is justified,
kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
that is righteous by the deeds, not by faith only?
Ndio hata Rahabu alikuwa kweli mubaya na dhambi, lakini akahesabiwa haki ya kupata wokovu, maana alifanya matendo kuficha watu wa Mungu wanawindwa,
That's why Rahab was a sinner, but she was justified to get salvation because she did actions accommodating the men of God who were hunted,
akawaficha darini.
and she hid them on the ceiling.
Watu wa Mungu wakasema, ah, umetufunika mama wewe,
The men of God said now, you've covered us, you woman.
utaokolewa na nyumba yako.
Okay, you shall be saved together with your house.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ujaliwe kuwa mtendaji wa neno,
So, be able to be the doer of the word.
wangojea kweli baraka za Mungu, uzima wa Mungu, lakini uwe mtendaji wa neno.
You're waiting for the blessings of God and the wellness of God. But be the doer of the word.
Utubu dhambi na kuacha.
Repenting sin and forsaking.
Tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, si mtu wa uchungu na hasira.
Seek to follow peace with all. Not one of bitterness and anger.
Utende matendo ya kusamehe wengine, ya kuwa na amani na wengine, kuachilia wengine.
Do the works to forgive other people and having peace with all and pardoning other people.
Ni vigumu kweli.
It's difficult, truly.
Ndio maana Paulo akasema ni kwa bidii tafute, ni kwa bidii utafute kuwa na amani na watu wote.
That's why Paul said it's diligently. It is with zealness you seek to have peace with all.
Bidii maana si rahisi,
The diligence meaning it's not easy.
si watu wote utaishi nao wawe wakutendee mema.
Not all will be treating you well.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wote, ni kwa bidii.
Not all. It is diligently.
Tafute kwa bidii, hata yule aliyekukwaza kwa bidii uwe na amani naye, utahesabiwa kuwa mwana wa Mungu,
You seek with diligence. Even the one who offended you totally, you have peace with him. You shall be counted to be the son of God.
na uombalo Bwana atafanya, maana moyoni mwako una amani, huna neno na mtu.
And you are to pray, the Lord will make it happen. Because in your heart you have peace. You have nothing against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atakusikia.
God will hear you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unasema mke wangu nakupenda, matendo yako wapi?
You say, my wife, I love you. Why are the actions?
Unamwacha njaa,
You leave her without food,
bila mavazi, tena wasema nakupenda.
without the dressing. Again, you say, I love you.
Pendo litaonekana katika kazi zako unazozifanya, matendo mema kwa mtu huyu, kazi njema kwa mtu huyu,
Love will be seen in the works you do. Good works with this person. Good works with this person.
matendo ndio yanahesabiwa.
The actions are counted.
Haleluya!
Hallelujah.
Rahabu akahesabiwa kwa sababu ya matendo.
Rahab was justified because of the works.
Yusufu akaokolewa kwa matendo ya kukataa dhambi.
Joseph was saved by the action of rejecting sin.
Hata mfalme akasema huyu
Till the king said, this one here, no,
atolewe gerezani, tolewe gerezani huyu,
to be taken out of jail. To be taken out of jail,
na gari langu la pili litakuwa lake, na nchi yote hii,
and my second chariot will be his. And the entire land,
hazina zote za ukulima ziko chini ya Yusufu.
all the harvest will be under Joseph.
Kwa matendo ya kupinga dhambi ikamuokoa Yusufu.
By the actions to resist sin, saved Joseph.
Unasema una imani
You save your faith
ya kuishi maisha matakatifu mpaka uwe na matendo ya kupinga dhambi.
to live a holy life. It's until you have the actions to resist sin.
Ndio Paulo akasema katika Wathesalonike 4:4,
That's why Paul said in Thessalonians 4:4,
kila mmoja na uweze mwili wake katika utakatifu na heshima.
everybody to manage his own vessel in honor and holiness.
Kila mmoja auweze mwili wake, ni mpaka uweze
Everybody to manage his own vessel. It's until you overcome it.
matendo.
Actions.
Yusufu akauweza,
Joseph managed.
amefungiwa nyumba na akatoka, na niitwe mjinga sina maana, na niitwe nimekufa,
He was shut in, but he got out. Let me be called a fool. Let me be called a corpse.
na nifungwe.
And be jailed.
Mama akatia fitina, hata koti ndilo hili,
A woman brought, in fact, the court is here.
ushahidi kabisa.
Very clear witness.
Watu Akasema ni kweli.
People said it's very true.
Jaji akagonga nyundo gaa.
The judge now stamped down.
Yusufu ndani.
Joseph in jail.
Maana hakika mtu ambaye ameacha koti
Because surely one was left a coat behind in the king's chamber,
katika rumu ya mfalme, akitafuta mke wa mfalme, ushahidi maalum, hata koti liko ndani ya rumu.
seeking for the king's wife. The exhibit is the coat is in the room.
Yusufu hakuweza kuepuka, maana mama alikuwa na ushahidi kamili, ya koti ndilo hili.
Joseph could not escape that because the woman had the exhibit. In fact, the coat is here.
Basi ikawazwa kweli, koti chumbani kwa mfalme.
So they thought much. The coat in the king's chamber. Okay.
Kweli huyu alikuwa amekusudia,
Truly. This one had determined.
lakini kwa sababu yeye
But because him,
ametia matendo kukataa dhambi,
he has put into action to resist sin.
hakushiriki mawazo ya mke wa mfalme yule, ameitoroka dhambi, kama Paulo alivyosema, kila mmoja auweze mwili wake mwenyewe katika heshima na utakatifu.
Never partook in the thoughts of the king's wife. He has run away from sin. As Paul said, everybody to manage his own vessel in honor and holiness.
Ijapokuwa alifungwa hata akakaa gerezani, lakini Mungu akafanya njia ya kumuokoa.
Though he was jailed and stayed in prison, but God made a way to save him.
Mfalme akaota ndoto, masuke saba manono, lakini yanamezwa na masuke membamba,
The king dreamt 7 fat ears, but they are swallowed by thin ears.
na ng'ombe nono kabisa zile zilizonona, lakini zinamezwa na ng'ombe saba nono nyembamba ambazo zimekonda zinameza nono.
And very fat bulls, but they are swallowed by emaciated bulls.
Akasumbuka sana katika usingizi.
He really suffered in the sleep.
Maana yake ni nini?
What is the meaning of this then?
Ng'ombe zilizonona lakini zimezwa na ng'ombe zilizokonda kabisa.
Very fat cows to be swallowed by those that are lean.
Akaita manabii wake wote, lakini hakuridhika na unabii.
He called all the prophets, but was not satisfied with that prophecy.
Akaambiwa yuko mtu huko gerezani, anaonekana yeye anaabudu Mungu, si huyu wetu wala wako.
He was told there's one in the prison. He sounds to be worshiping his own God.
Na tukimwangalia hivi, huyo mtu anaonekana anazungumza na Mungu.
And when you look at him, that man, he may be talking to God.
Ni nani huyo?
Who is he?
Ni Yusufu yule
Joseph the same,
aliyefumaniwa kwa nyumba yako.
who was caught in your room.
Basi mtu huyo kama anaweza kunitafasiria ndoto zangu, muiteni hapa.
Now, if he can interpret unto me, call him here.
Haya Yusufu, niambie, maana manabii wangu wameshindwa.
Now, Joseph, tell me, because my prophets could not tell.
Ni nini?
What is it?
Nimeota ndoto.
I've dreamt. Okay?
Mnitafasirie sasa.
You interpret unto me now.
Masuke saba yaliyonona yanamezwa na yale membamba,
7 ears, very fat, swallowed by the lean ones.
na ng'ombe nono saba zinamezwa na zilizokonda sana.
And fat 7 cows, swallowed by the lean 7.
Haya, niambie
Now tell me,
wewe uliyetoka gerezani, nimeambiwa kwamba wewe unaweza kunitafasiria.
you who came from the prison, I've been told you can interpret unto me this.
Akasema, kwa jina la Mungu wetu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, na Mungu wa baba yetu,
He said, in the name of our God, of Abraham, Isaac, and Jacob, and God of our father,
Mungu wa baba zetu,
God of our fathers,
nitakukwambia iliyo kweli.
I'll tell you the truth.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu.
God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our fathers. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ataniambia tafasiri ya kukufaa wewe.
He'll tell me the interpretation.
Haya sema.
Now say it.
Masuke saba manono.
The 7 fat ears.
Kwanza masuke saba membamba, yale yasiyo na afya kabisa, hiyo ni miaka 7 ya njaa itakuja katika nchi.
First of all, the 7 lean ears emaciated. That is 7 years of hunger. They'll come in the land.
Njaa kali itakuja katika nchi.
Very serious hunger will come in the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwanza kutatangulia miaka 7 ya mavuno mengi mengi mengi.
But first, 7 years of great harvest will precede.
Kutakuja miaka 7 ya mavuno mengi kwanza.
7 years of heavy harvest will come first.
Sasa baada ya hayo mavuno mengi mengi kwa nchi yako, utakuja mavuno tena miaka 7, njaa miaka 7.
Now, after the plenty of harvest in your land, now again 7 years will come after great famine.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ndio maana yale masuke 7 manono ni miaka 7 ya mavuno mengi mengi mengi.
So that is the meaning of the fat 7 years. That is the 7 years of the great harvest.
Lakini baada ya hayo kutakuja miaka 7 ya njaa kali.
But after that, 7 years of hunger will come.
Sasa nifanyeje?
Now then, what should I do then?
Wakati wa yale mavuno mengi usiuze mahindi nchi nyingine.
At the time of the great harvest, don't sell the maize in this land.
Weka gala, jenga gala, weke chakula.
Construct a storehouse and keep it.
Oho.
Okay?
Usiuze kabisa.
Don't sell totally.
Maana kutakuja miaka 7 ya njaa kali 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 kabisa.
Because 7 years of hunger will come. Very serious and seriously.
Uweke mavuno, gala, ujenge silos nyingi
You keep the harvest, The granaries and construct enough silos
na isimamiwe kabisa, ili miaka ile 7 ikija ya njaa kali, nchi yako itakuwa na chakula cha kutosha, na watu wako hawatahangaika, wala hutasafiri nchi za nje kutafuta msaada, kwa sababu utakuwa umejipanga.
and to be managed totally, so that when the other 7 years come of serious hunger, your land will have food, enough food, and your people won't wonder. Neither will you go to the neighboring countries to seek for relief, because you'll be okay.
Haya, na zile ng'ombe nono nazo zimezwe na nyembamba na zilizokonda.
Now, what about the 7 fat cows?
Akamwambia tafasiri ni hiyo hiyo tu, miaka 7 ya mavuno mengi, lakini kutakuja 7 ya njaa kali, ndio inameza ile ile.
He said the translation is the same. 7 years of the great harvest, but another 7 years of serious hunger. That is what will swallow.
Oh.
Okay.
Kwa hivyo jawabu ni hilo hilo.
So, the response is the same.
Basi nitafanya hivyo, na waziri ni wewe wa ukulima, na ndio utasimamia mavuno hayo yote.
Now then, I'll do exactly that. And you are the minister of agriculture, and you're the one who will manage the harvest.
Kwa hivyo kutoka leo jela atolewe Yusufu.
So from today, to come out of jail, Joseph,
Yeye ni waziri wa ukulima na kila kitu.
he's the minister of agriculture.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ana imani kweli ya kukataa dhambi,
Because he believed in rejecting sin,
lakini akatia matendo ya kupinga.
but he put into action to resist.
Hakusema sasa nitafanyaje na nimefungiwa ndani ya nyumba, wacha nifanye, nitaenda kuungama.
He didn't just say, what will I do yet I'm shut in the room? Let me commit, I'll go and confess.
Akatoroka.
He ran away.
Kwa matendo hayo wokovu ukaja.
By the deeds, salvation came.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema sasa tamaa zinakuja, nikitembea njiani watu wananipigia mbinja, nikitembea mtaani watu wananikalia uchi, sasa nifanyeje?
You say, now the lust is coming unto me. When I walk on the way, people are whistling unto me. Walking in the street, people are sitting naked unto me. What should I do then?
Nami niliungama laana ya kuangalia wazazi, ya kusikiza wazazi,
And I confess the curse of looking at my parents.
mpaka dhambi, mpaka uipinge.
It's until you resist sin, oppose the devil, and he'll run away.
Pingeni shetani naye atatoroka. Haleluya.
Hallelujah.
Si ati kwa sababu uliungama dhambi zikawa zinaleta tamaa.
Not because you confessed sin,
Sasa mwili unyamaze zii,
so the body to be just calm.
hata usione mabaya yasiweko duniani, maana wewe ulitubu.
That you don't see evil because you repented.
Wewe ndio ulitubu wewe, lakini dunia haijatubu.
You are the one who repented, but the world is very much in strife.
Ulitubu wewe, lakini dunia haijatubu.
You repented, but the world has not repented.
Ni wewe utie matendo ya kukataa dhambi, na uwezo wa Bwana Yesu utakuja huko.
It's you to put into action resisting sin. And the power of Jesus will come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akawa na imani ya kuokoka na dhambi kwa matendo, akaokolewa, akawa waziri.
Joseph had the faith to be saved from sin by works. Then he was saved to be a minister.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo
Even today,
una imani kweli kwa Mungu, lakini bila matendo utabaki pale pale.
you have faith in God truly, but without actions, you will remain in the same place.
Baraka ziko kweli kwa Mungu, lakini bila matendo.
Blessings are there from God truly, but without actions.
Wasema hii ni 100 yangu, hii nitafanyaje?
You say, this is my 100 shillings, what will I do?
Mungu anasema leteni sadaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
God says, bring full tithe in the storehouse. Food to be in my storehouse.
Mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawamwageni baraka hata kusiwe na nafasi ya kutosha.
You prove me that way. If I won't pour you blessings, you lack space to keep.
Mpaka utie matendo.
It's until you put into action.
Mama mmoja akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha, mwalimu wangu, mtu wa Mungu, wewe unajua mume wangu alikuwa pastor
One woman went to the servant of God, Elisha. My master, the man of God, you know my husband was a preacher, okay?
na alikufa akaacha madeni.
He passed away and left debts.
Sasa
So then,
wamekuja wale wadeni wachukue wanangu wafidie madeni yao.
the debtors have come to auction my children and compensate their debts.
Sasa nikufanyeje?
So then what should I do unto you?
Uniombee kwa Mungu pesa Nikilala nikiamka nione mabegi ya pesa kwa kitanda changu.
You pray for me to God, money to come. When I wake up, I see the bags of money.
Kaambiwa sio hivyo.
She was told that's not the case.
Haleluya. Una imani kweli, lakini sio hivyo.
Hallelujah. You truly believe, but that's not the case.
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your house?
Sina kitu.
I have nothing with me.
Mafuta tu.
Some little oil.
Oho, mafuta hiyo hiyo.
Okay, that very little oil.
Hiyo mafuta hiyo hiyo.
That very little oil.
Ni kidogo.
It's little truly.
Nikarange mimi na wanangu tukufe.
I fry with my children, we die.
Haya, hiyo hiyo.
Find the same neighbors first.
Majirani kwanza, jirani kwanza. Majirani kwanza.
Neighbors first.
Jirani wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first neighbor is the Lord Jesus.
Ana bakuli zake yeye nyingi nyingi.
He has his own bowl, so many of them.
Sadaka, shukurani, zaka.
Alms, thanksgiving tithe.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Give people things you shall be given to.
Kujenga makanisa.
Constructing churches.
Mabakuli ya Bwana Yesu hayo.
Those are the bowls of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Zaka, sadaka, shukurani, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Tithe, alms, thanksgiving. Give people things you shall be given to.
Umoja wa kujenga makanisa.
The unity to construct churches.
Huna mbele wala nyuma, lakini kwa uchache wako unashiriki kazi hizo za Mungu.
You are destitute, but in the little you have, you partake in the works of God.
Utaona Mungu huko nyuma anaonekana katika mifugo yako, katika biashara zako, katika mashamba yako.
You'll see God after. He is seen in your livestock, in your farms, in your business.
Maana aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hunyang'anywa hata kile alicho nacho.
Because one with something shall be increased, and one without will be denied even whatever he had.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliye nacho ataongezewa, na yule hana.
One with something shall be increased, and one without.
Mimi nyumba inaanguka, nimefunga makaratasi na kile kidogo nikasikia tolea Mungu.
My house was falling down. I covered with polythene papers, but the little I had, I felt like giving unto God.
Nibaki kwa makaratasi tena.
Okay, so I stay in polythene papers.
Nikaja
I came.
nikasikia amani kule moyoni.
I felt peace in my heart.
Kumbe nimependa wengine.
So I've loved other people.
Nimependa mwingine wakae kwa kivuli,
I've loved someone else to stay under shade, to stay in a nice place, not to be rained on by the rain.
wakae mahali pazuri, wasinyeshewe na mvua. Maana kutenda mema huo umependa mwingine.
Because doing something good, that way you've loved someone else.
Mungu akasema nawe hutakaa kwa makaratasi ya.
God said, you too, you won't stay in the polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Zia amekuwa hapa ni kama anatoka nyumba ya jiwe, kumbe ya udongo, alibandika bandika udongo
The elder here has been here. Sounding is coming from a story building, yet from a muddy house,
na kuichapa chokaa vizuri.
and painted very well.
Yeye amenyamaza tu.
He was just quiet.
Na kuna wakati alinunua mawe mengi ili aanze kujenga
And there's a time he bought a lot of blocks to construct
ya maji ya chumvi angaa aanze.
from Majachumvi, at least to start a house.
Tulipokuwa kwa jengo hapa akayaleta yote hapa kanisani.
When we were constructing here, he brought all of them here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kayaleta yote.
He brought them to church. Okay.
Mbona huyu anajikataa?
He's denying himself that way.
Nafsi yake anaikataa.
His own soul is rejecting.
Na Yesu alisema aipotezaye nafsi yake ataipata.
And Jesus said, one losing his soul will recover it.
Kwa hiari yake, hakulazimishwa na mtu.
Willingly, he was not forced by anyone.
Na ni Mungu ndiye alizungumza naye.
And it's God who talked to him.
Akakaa kwa udongo.
He stayed in the muddy house.
Alibambanya bambanya, hata ukiingia utadhania ni permanent.
He improvised when you get in.
Lakini Mungu akamwambia japokuwa umetosheka hata huwazi, lakini hapana, kwa sababu ulipenda mwingine, nawe unastahili kukaa mahali kwa hiyo.
But God told him, though you are okay, but no, because you love someone else, you also ought to live in a honorable place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi huu tu umepita huu.
This very month, last month, one woman came.
Kama mmoja akaja akampita pale, akampita huku nje akaingia huko ndani.
So she came inside with the office.
Anasema mimi nimekuja,
She says, I've come, okay?
Nina mzigo hapa wa Mzee Zia.
I have a parcel for Elazia here.
Ni nini?
What is it?
Aanze kujenga.
To start his construction.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwenyewe nimemuona kweli, lakini
She says, I've seen him truly himself, but I've come to you.
nimekuja kwako.
I've come unto you.
Shika hii.
Take this.
Nami nikamwita tayari. Alipotoka nikamwambia mzee njoo hapa.
When she went away, I called him, come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia shika.
I told him, take this.
Haya, ichimbwe msingi sasa hivi.
Now the foundation to be dug straight away.
Haya.
Okay then.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Wamngojeao Bwana, basi wamngoja ukifanya nini?
Those waiting for the Lord, now you are waiting for him doing what instantly?
Wamngoja tu.
You are waiting for him just that.
Wamngojeao Bwana wakitenda ya Mungu, wakipenda ndugu, wakitafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Those who wait for the Lord, doing that of God, loving brethren, and following peace with all.
Wamngojea akuletee uzima kamili, huku umejaa chuki, umejaa fitina, umejaa uongo.
You are waiting for him to bring you perfect life. Yet you are full of lies and bitterness.
Wamngojeo Bwana wakifanya mapenzi ya Mungu.
Those waiting for the Lord doing the will of God.
Yeye akawa anamngoja huku anapenda wengine.
He was waiting for, at a time he loves other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana ilimaliza kugongwa mabati.
Yesterday, they are done with roofing.
Akaja akasema ndicho hiki.
She came and said, there, here it is.
Akaanza ikafika kwa lintolo hapa.
He started almost the roof.
Hata hiyo chuma ya lintolo ikawa haitoshi, akabambanya bambanya.
Even the iron bars were not enough, but he improvised.
Kamwambia, wewe amini Mungu.
I told him, you believe in God.
Aliyeanza kazi atamaliza.
Who started the work will finish up.
Mara tulipoachana hivi, mama huyo huyo akarudi tena, hodi.
Because when we parted, the same woman came back again knocking.
Ni nini?
What is it?
Nimeambiwa na Mungu kile nilichompa niongeze.
Okay, I've been told by God again. What I gave him, I add more.
Namwambia basi nawe hata ni Mungu amekuagiza.
I tell you, it's God who has commanded you.
Maana hata sasa hivi tumekuwa na yeye.
Because right now we've been talking together.
Imefika kwa lintel zimeishia pale.
He's almost over, no money.
Tayari kwa lintel hivi.
Already to that level, yes.
Nikamwita tena njoo.
I told him again to come.
Haya, akasema
Now take this. So he was shocked.
Kinasema chuo, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
The Bible says, humble yourself under the mighty hand of God, for him to exalt you in due time.
Kwa wakati wake.
In his own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own time.
Wakati wake umefika.
His time has come.
Hai.
Okay then.
Sasa imefika hapa.
Now we've come to this level.
Bado juu sasa.
We are only waiting for the roofing.
Kamwambia wewe muamini Mungu tu.
I told him, you believe in God, because this is his time.
Maana ni wakati wake huu. Nyota imewaka sasa.
The star has shined.
Sasa wewe usiwazewaze wala sasa imefika hapa.
Don't think I've come to this end.
Imejenga bado sasa juu sijui nitafanyaje.
I ought to do the roofing. What will I do?
Huyo aliyeanza kazi atamaliza.
He who started the work will finish up.
Haya zikaenda mpaka mbao.
Now they took the timber home.
Ni nini?
What is it?
Bado mabati.
We need the iron sheets now.
Kukatokea ndugu mwingine naye akamletea mabati yote.
Another brother came again. He brought him all the iron sheets.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu akamwambia, ndugu, kuna mabati yako huko madukani.
A brother told him, brother, I have your iron sheets in the shop. Okay.
Mangapi?
How many?
Ya kutosha nyumba yako.
Enough for your roofing.
Jana ikaisha kuezekwa
Yesterday they finished up roofing.
bila jasho.
Without any sweat.
Amen.
Amen.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those waiting for the Lord shall get new strength.
Mungu wetu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
Our God of the founder is God of works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ewe watunga injili zako za kujiokoa mwenyewe,
So you're composing your own gospel to benefit you.
unasema mtu kama mimi mwenye tai kubwa tena nilale mahali hapa,
You say, one like me with a big tie to sleep in such a poor place.
basi utavipata kweli,
So you'll get them truly,
lakini utakwaza watu.
but you'll offend people.
Yeye hajakwaza mtu yeye.
He has not offended anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama imeezekwa si hataweza kuingia ndani.
Okay. If it is roofed, you can even get inside and stay.
Hata ugonge madirisha, ugonge mabati na ulale ndani,
That you cover the windows with iron sheets,
na madirisha yako njiani yanakuja.
and the windows are there on the way coming.
Maana ni Mungu mwenyewe ndiye ameanza, na kazi ya Mungu mzigo wake ni mwepesi.
Because it's God himself was started, and the work of God, his burden is very easy.
Msiwe watu wa kujisumbukia akili.
Don't be people who trouble yourself with your understanding.
Ninyi sikizeni sauti ya Mungu, muwe watendaji wa neno, muishi watu wa kupendana na kuombeana na kutendeana mema, maana Mungu akae mahali penye watu wenye kuchukiana.
You listen to the voice of God and be the doers of the word. You live people who love one another and pray for one another and doing good to each other. Because God doesn't stay in a place where people hate each other.
Ndio anasema katika waraka wa Petro wa kwanza 5:6, hebu angalia hapo, panasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
That's why he says in 1 Peter 5:6, check on that. He has humbled himself under the mighty hand of God,
ili yeye awakweze kwa wakati wake.
that he may exalt you in his own time.
Mtwikeni yeye fedheha zenu na aibu zenu, maana yeye hujishughulisha kwa ajili yenu.
Dedicate him your dismays and all your shame, because he takes care of you.
Mungu mwenyewe akushughulikie. Nani?
God himself to work on you.
Mungu mwenyewe umwache yeye afikie wakati akushughulikie.
God himself will give him a chance, him to take care of you.
Basi wewe unalala usingizi tu mnono.
So you are just sleeping soundly.
Mungu mwenyewe akushughulikie.
God himself to take care of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani umwache Mungu yeye akushughulikie yeye, maana umemkabidhi wewe yeye shida zako.
So you let God, him, to take care of you, because you've dedicated him your request.
Wewe tenda haki tu, moyoni uwe na moyo safi, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, tafute jirani yako mtendee mema.
You do righteousness. In your heart be pure and follow peace with all. Find your neighbor and do good unto him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo waraka wa Petro, naona ni hapo.
Read for us.
Waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
1 Peter 5:6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedhea zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Endelea.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Basi Haleluya!
That is it. Hallelujah.
Wewe unaogopa shetani anapounguruma,
You fear when the devil roars unto you.
wamtenda dhambi shetani anapounguruma.
You commit sin to God when the devil roars unto you.
Yeye alipewa kuunguruma, lakini hawezi kitu shetani.
He was given to roar, but is not able to do anything.
Anapounguruma wewe tenda haki.
Whenever he roars, you go ahead and do good.
Ataunguruma atie jirani akutukane, wewe pambavu jinga,
Your neighbor can insult you, stupid and not.
lakini wewe nyenyekea, umtendee jirani huyo mema,
But you humble yourself down and do good to that neighbor.
umpende,
You love him instead.
moyo wako uwe safi, usamehe.
Your heart to be pure. Forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Ngurumo zake zitaisha hizi.
His roaring will just come to an end.
Kesho mtaishi na amani na jirani huyo, maana umelipiza mema si mabaya.
Tomorrow you'll live in peace with this neighbor because you've recompensed good instead of evil.
Ndio Paulo akasema msishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema, muwe watendaji wa mema.
That's why Paul said, don't be overcome by evil, but overcome evil with good. Be the doers of good.
Hata aliyekukwaza umpende.
Even one who offended you, you go ahead and love him.
Lakini ngurumo ziko za shetani.
But the roaring of the devil is there.
Mimi akaunguruma asima, lakini nikamngojea Bwana.
He roared unto me, asthma. But I waited for the Lord.
Nikafundishwa kuacha uchungu.
I was taught to reject bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuacha uchungu, kutafuta kuwa na amani na watu.
Forsaking bitterness and seeking to have peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanirehemu,
God had mercy upon me.
akanirehemu.
He had mercy upon me.
Siku moja nikamuita mtumishi wa Mungu enda zake Emmanuel Kiamasa.
One day I called the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu.
Wewe nakuona una amani saa yote, una amani saa yote wewe.
I see you with peace every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujui kukwazika.
You don't know being offended.
Mbona mimi ni mtu wa maswali mengi?
Why am I one of queries?
Kanaambia arudi kwa babako huko.
He told me, go back to your father.
Hadhi huanzia nyumbani.
Normally, the Genesis from, if you are one of blaming and murmuring from your home, so that is it.
Kama huko ulikuwa mtu wa kunungunika na kulaumu, basi mwambie Bwana nisamehe, uniombee moyo ulio na amani na watu.
Tell the Lord, forgive me. Create in me a heart that has peace with people.
Maana mtu wa kwanza ni baba na mama.
Because the first person is the father and the mother.
Kwa hawa hukuwatambua, hukuwasikia, hukuwaheshimu, hukuwajali, uliishi na uchungu na wao.
If you never acknowledge them, you never listen unto them, you never honor them, you never care about them, you live with bitterness to them.
Hata ukaolewa mji watu wanakupenda kwa sababu uliinuka mahali hupendi.
Even if you're married in a home where people love you, because you grew in a place not loving, you are full of wrath to your parent.
Mzazi mwenyewe ulikuwa na ghadhabu na yeye, moyoni uliinuka vita na mzazi siku moja.
In your heart, you had battles to your parent one day.
Hata hapo unapopendwa utaona watu wakupenda.
Even while you are loved, you feel people don't love you.
Utaona mama vya hakumpendi, baba vya hanipendi.
You'll feel your mother-in-law doesn't love you. You feel your father-in-law doesn't love you.
Maana tangu kwenu rudi huko huko huko, tubu huko huko huko.
Because right from your home, go back right there. Repent right there.
Maana hadhi ya mtu inaanza kwao, nyumbani kwao.
Because your Genesis normally starts from your home. From your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaregeshwa nyumbani kwetu huko, nami sikuwa mwana wa amani, mtu wa uchungu saa yote huko.
I was taken back to a home. And I was not a child of peace. One of bitterness every time.
Lakini Bwana wa rehema, kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi, kuregesha watu kwa msingi walikozaliwa, tengeneza huko.
But the Lord of mercy, by the revelation given to our founder father, projecting people back to the root where they were born, amending their roots.
Uchawi wa mtu ni dhambi yake.
Your wizard is your own sins.
Ndio leo Giriamani watu wamechinjana siku nyingi sana, lakini maneno hayo yanaendelea kupotea.
That's why today in the Giriama region, people are lynching each other. But these issues are ending very soon.
Maana saa hii watu wanaanza kuona Mungu ndiye suluhisho.
Because right now people believe in God.
Ila kuna wengine bado.
But still some are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado wengine anaenda kwa mganga anapigiwa mburuga, ngeje ngeje.
Some are still doing. He goes to the physician, then he's told,
Mwanao huyo ana homa si
your son is in flu, not in vain.
mlikosana na mtu siku moja.
You disagreed with one one day.
Ni baba mdogo, Haya, huyo ndiye amekwendea kichini chini.
Okay, my uncle, that is it. Now that is the one who is hunting or stalking for a child.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Anakuchukua panga, anaenda kukata mtu hata hana hatia.
He takes a panga and behead one who is very innocent, thinking maybe he has ended, yet he has added more sin.
Anafikiria ndio amemaliza, kumbe ndio ameongeza dhambi. Maana wauaji hawana uzima utakaa ndani yao.
Because the murderers have no life that will dwell in them.
Mwenye chuki, Biblia inasema ni muuaji, na muuaji hakuna uzima utakaa ndani yake.
One with hatred, the Bible says, is a murderer. And a murderer has no life dwelling in him.
Ndio utaona mashaka yanazidi.
That's why you see afflictions coming and coming.
Mwisho anahama, anasema naenda Bamba Naona mtu anahama mji wao, anavunja nyumba, anaenda mbali, anatoroka watu wabaya.
Later on, he'll move and say, I'm going to Bamba. You see one moving from their home. He demolishes the house and goes very far. He is running from the bad people.
Na kumbe ubaya uko hapa ndani yake.
Yet the evil is in your heart.
Zile chuki zako na uhadui wako kwa wanadamu wenzako na mabaya yako unayoyafanya na mipango yako ya kando na uchungu wako kwa mkeo, ndio unakufanya Mungu hafanyi kazi na wewe.
Your hatred and your enmity to other people and the evil you commit and your affairs out of marriage and your bitterness to your wife, that's what makes God not work in you.
Maana huna moyo ulio safi, umejaa vita na ghadhabu na makelele.
Because you don't have a heart that is clean, you are full of battles and clamor and wrath.
Lakini Bwana anafanya kazi na wenye moyo safi.
But the Lord works with those with pure hearts.
Na kinasema chuo, mnaposimama na kusali, semeni Bwana, Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe watukosao.
And the Bible says, whenever you stand to pray and supplicate, say, Lord, Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Wewe akukosaye unamfukuza,
For you, one trespassing against you, you sent away, but you want to stay around.
lakini wewe wataka usifukuzwe. Walipiza mabaya kwenye mabaya.
You are paying evil where evil is.
Huna matendo ya kukuokoa.
You don't have the works to save you.
Una imani kweli kwa Mungu, lakini kitu umekosa ni matendo.
You truly have faith in God, but what you are lacking is the deeds.
Mwenye matendo anasamehe, anaachilia, anapiga magoti.
One with actions forgives and pardons and kneels down.
Bwana uliyeniokoa mimi, hata siendi mabayani, okoa na mwanangu huyu na mume wangu huyu na mke wangu huyu, lakini wamfukuza.
Lord, you save me. I don't go to evil anymore. Save this child of mine, my husband here, and my wife here. But to chase her away.
Ukimfukuza ndio umemuokoa.
Now that way, have you saved her?
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani kweli kwa Mungu, lakini huna matendo ya Mungu hatafanya kazi na wewe.
You truly have faith in God, but you don't have the actions. God won't work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa maana tulipendwa na Bwana Yesu, akaacha enzi akaja chini ya jua, na tukaona pendo hilo kwa baba missionary na mama mwanzilishi wakatupenda.
We are here because we are loved by the Lord Jesus. He forsook the throne and came under the sun. And we saw that love in our father missionary and the founder mother. They loved us.
Ndio maana tuko hapa.
That's why we are here.
Maana kuna watu walitupenda wakavumiliana na sisi.
Because there are people who loved us. They persevered with us.
Wa kwanza ni mimi nilivumiliwa.
I being the first one.
Ndio kwa uvumilivu huo
That's why through that long suffering,
ndio nimefika kulala mahali pazuri.
that's why we've come. I've come to sleeping in a good place.
Mwenyewe nikawa nasema imetosha.
I used to say it's enough.
Nimeweka floor mwenyewe polepole room moja moja.
I had put some floor in one or two rooms
Sponsor alipopiga mabati
where the sponsor roofed with the iron shades.
kasema imetosha.
I said it's enough.
Nikamaliza mwenyewe polepole mfuko mmoja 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 mmoja.
I finished myself one bag of cement, one bag of cement.
Maana umesombezwa.
Because you've been moved to that.
Si uko mbele nawe usike miti nao uende.
More than that, why can't you support yourself higher?
Hallelujah.
Hallelujah.
Pata mfuko mmoja naweka room hii.
I get one bag of cement, then I cement this area.
Kaona nimemaliza.
Then I finished up.
Nimemaliza.
Okay, I finished up.
Kasema asante.
I said, thank you.
Alafu nikanunua mlango mmoja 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 mmoja.
Then I bought one door after the other.
Na mwenyewe ni fundi.
Myself, I'm a mason.
Naweka mwenyewe gede na kufuli moja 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 mpaka sasa nikamaliza.
Then I fixed myself with the locks, one till I finished all.
Milango nikaweka pole pole.
I fix the doors myself.
Nanunua moja moja naweka moja moja mpaka nikaona nyumba imeisha mlango.
I buy one after the other, then I fix. Till I finished all of them. Okay.
Imani bila matendo haifai.
Faith without actions doesn't work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio lazima Mungu akuone wewe mwenyewe una juhudi,
That's why God must see you working somewhere.
unakujishughulisha.
You are taking care of something.
Mungu anataka mtu mwenye kukusudia jambo.
God is seeking for one who is determined to do something.
Anasema utakusudia neno na mwanga utaangaza.
He says, you'll decree a matter and the light will shine.
Ukisoma Ayubu 22:28 anasema nawe utakusudia neno na mwanga utaangaza njia zako.
When you read Job 22:28, he says you'll determine a matter and the light will shine in your ways.
Mungu akuone umekusudia.
God to see you determined.
Nikamaliza milango mwenyewe pole pole, milango moja moja.
I finished the doors myself, one after the other.
Hai, nimeweka floor pole pole, niite fundi weka room hii.
Okay then. At times I call a mason to come and work on one room.
Kaona imeisha.
Then we finished up. Okay.
Mwaka huu uliopita mwisho mwisho tunafikia Disemba, kana dada mmoja anapiga simu.
Last year, almost end to December, I saw one lady calling.
Anasema hiyo sitting room yako ina tiles.
She says, your sitting room, do you have the tiles with you?
Namwambia haina, lakini iko floor nzuri sana.
I said, no, but it's very much okay in state.
Akasema hapana, nataka iwekwe tiles. Tafuta fundi akupigie hesabu.
She said, seek for an artisan to make the calculation.
Akaniletea tiles.
Then she brought the tiles for me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata ndio zaendelea kuwekwa, mwingine naye akapiga simu naye.
When they were still mounting, one also called again.
Ilikuwa kuna nataka nikuletee tiles uweke kwa sitting room yako.
I wanted to bring you the tiles to put in their sitting room.
Sikumwambia tayari inawekwa, akamwambia ni sawa.
I never told him. I told him it's okay.
Lete.
You bring.
Nitamwambia imewekwa na nani? Na yeye naye ametumwa na yeye.
How will he know?
Nikaweka kwa room.
So I mounted in all the rooms.
Huyo huyo aliweka kwa sitting room akasema tena nataka huko kwingine nako.
One who brought the sitting room, she said, I want to finish up the entire room.
Nyumba ikaisha kuwekwa tiles.
Now the house was finished.
Usije humo ukasema ehe, ndio wanakula pesa ya miracle.
Don't come and say these are people eating miracle money.
Ni wandugu na wadada.
These are brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
It says, humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in his own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja akatoka huko akasema na tiles zako.
One brother came and said, these are the...
Dada mwingine akatoka pande hizi naye.
Another lady too come from this side.
Haya, nyumba ikaisha.
No, the house was finished with tiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Jikoni ni wapi, ni wapi, ni wapi?
In the kitchen, all the rooms.
Na ndio Mungu wetu yeye.
And that is our God.
Hakutuitia manyonge.
He never called us for infirmities.
Lakini wengi mna haraka.
But many you make haste.
Hamna kungoja.
You don't wait.
Mna haraka.
You make haste.
Moyo imejaa ghadhabu.
Your hearts are full of wrath.
Na Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye moyo umejaa ghadhabu.
And God doesn't work with one with such a heart.
Ndio anasema ni heri wenye moyo safi waliotulia wanaomngoja Bwana.
That's why it says, blessed are those with pure hearts, those who are settled waiting for the Lord.
Ngoja Bwana lakini ukitenda haki.
Waiting for the Lord doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Mathayo 5:8.
Read for us Matthew 5:8.
Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
He said, blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Mzee Zia akakaa hanung'uniki mtu, akienda makanisani hakwazi watu.
Our elder here has said he never murmured. When he goes to churches, he doesn't offend people.
Akaenda pande Yesu, ndugu mmoja akamwambia nitakujengea, nitakuletea matofali.
He went this side. One brother said, I'll construct for you. I'll bring you blocks.
Hakuona hata moja, lakini hakunung'unika wala hakulaumu, sijui kama aliona.
He never saw even one. But he never murmured. Neither did he blame.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu mwenyewe anamwangalia.
Yet, God himself is taking care of him.
Mungu anafanya kazi na watu waliotulia, waliotulia wakimngojea yeye, huku wakitenda haki, huku wakitenda haki.
God works with people who are settled. Who are settled, waiting for him. At a time they are doing good. And doing good at that time.
Tusomee kama amepata.
Read for us.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are those with pure heart,
wasio ndani wanambona.
who don't question inside.
Je, kuna upendeleo?
Is there any favoritism here?
Unafanya kazi ya Mungu lakini moyoni umejaa ghadhabu.
You are doing the work of God with full of wrath in you.
Sijui sifanyiwi vizuri.
I don't know, I'm not treated well.
Unafanya kweli kazi ya Mungu lakini moyo si safi.
You are truly doing the work of God, but your heart is not upright.
Unaona labda sitendewi vizuri, ningetendewa hivi, tungekuwa tunahudumiwa hivi, na sio mwito wako uliokuwa nao mara ya kwanza.
You feel maybe I'm not treated well. I would be treated this way. We would be ministered to this way. And that's not the first calling you had.
Sasa moyo wako si safi, Mungu atafanyaje?
So your heart is not pure.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona sitendewi vyema, ningefanyiwa hivi na hivi, ningeshughulikiwa hivi na hivi.
You feel I'm not treated well. I would be treated this way and this way. I would be taken care of this way and this way.
Kinasema ni heri walio na moyo safi, hao watamuona Bwana.
It says, blessed are those with pure heart, they shall see the Lord.
Ndio mzee akakaa hana maneno hayo moyoni,
That's why our elder here stayed, never murmured.
ndio akamuona Bwana juzi, hata mwezi haujaisha.
Now he has seen the Lord the other day. A month is not ended.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwezi haujaisha, nyumba huu.
A month has not ended. The house is almost full.
Amen.
Amen.
Hata mwezi haujaisha nyumba, maana wakati wake umefika.
A month has not come to an end. The house is almost complete because its time has come to pass.
Kila jambo na wakati wake,
Everything with its own time.
kila jambo na wakati wake.
Everything with its own time.
Hakukaa na manunguniko na kulaumu, mimi tangu niko hapa kazi zote nifanyazo, mbona nilale kwa udongo?
He never sat with regrets and blaming. I, from the time I stay here, all the works I do, I sleep in a muddy house.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatulia moyoni akijifunza kutenda haki, Mungu akaonekana.
He was settled in his heart, learning to do righteousness. God was seen then.
Kwa hivyo muwe humu, muwe na mioyo iliyo safi.
So be here and have pure hearts.
Ndio maana mwandishi akatuambia msiwe na mbona huu, mbona mbona mbona, mtulie, kila mmoja mahali pake,
That's what the founder mother told us. Don't question and question here. Be settled. Everybody in his position.
kila mmoja mahali pake.
Everybody in his position.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So when you go for prayers,
barua ziko hapa,
the prayer requests are here,
zingine ziko pale.
and some are in the box.
Tuwaombeeni wa ndugu hawa na wadada hao, Bwana awatimizie haja za mioyo yao, awatimizie haja za mioyo yao, awaponye haja za mioyo yao, awatimizie mahitaji yao.
We pray for these brethren, these brothers and sisters, the Lord to fulfill their heart desires. To fulfill for them their heart desires and heal their heart desires. To fulfill their needs, be it debt, wait for school fees, be it the capacity to cultivate, all kind of heart desire, be it recovery according to their faith.
Ni madeni, milango ya karo, ni uwezo wa kulima, kila haja ya moyo ni kupona sawa sawa na imani zao. Na mwana wa ndugu yetu Godi
And our brother's Godi's son
kule Dar es Salaam bado yuko ICU.
in Dar es Salaam is still in ICU.
Mungu wa rehema amrehemu, amuinue.
God of mercy, to have mercy upon him and raise him.
Tumuombeni Mungu.
We pray to God.
Na mzee wetu Mang'ong'o,
And our elder Mangongo too,
Mungu amuinue huko.
God to raise him.
Nairobi.
in Nairobi.
Haleluya.
Hallelujah.
Amregeshee uzima.
And restoring him life.
Na kule Kisumu Mama Roda alikuwa discharge juzi ni jana.
In Kisumu too, our mother Rhoda, she was discharged the other day.
Bwana amtimizie uzima na afya kamili.
The Lord to fulfill life and wellness in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hata waganga wanaagua huko, lakini wanasema aponyaye ni Mungu.
Because even the physicians treat there, but they say one healing is gone.
Hata yule mganga mwenyewe akupiga ramli achagua anasema, Mulungu chini tunaagua, lakini Mulungu juu.
Even the soothsayer himself. So God, we treat, but God above.
Tunatibu, aponyaye ni nani?
We treat, one healing is God.
Haya, sisi tumuombeni huyo Mungu direct.
Now we pray unto him, God himself.
Bwana hao wote awatimizie uzima na afya kamili, na Mungu wetu wa mwanzilishi atafanya, atawainua kwa rehema zake, kwa rehema zake, kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, tuwakabidhi kwa Mungu ndugu hao, Bwana mwenyewe ataumba uzima ndani yao.
Lord, all is to fulfill life for them and complete health. And our God of the founder will make it happen. He'll raise them through his mercies. Through his mercies. When we humble ourselves under his mighty hand, we dedicate those brethren to God. The Lord himself will create them, help them.
Wataalamu wamefanya mahali pao.
The experts have done their duty.
Mungu yule ajuaye uhai wa mwanadamu akamilishe uzima, maana uhai wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu.
God who knows human life to fulfill life in them. Because your living is in the hands of God.
Amen.
Amen.
Bidii zetu tunafanya bidii zetu, lakini uhai uko kwa Mungu.
All the diligence we do, but the living is upon God himself.
Tuombeni Mungu huyo huyo ahuishaye na kufisha,
We pray to that very God who destroys and restores, who raises and descends,
ainuaye na kushusha, ahuishe ndugu hao na dada hao kwa rehema zake.
to restore those brethren for his mercies.
Haleluya,
Hallelujah.
kwa rehema zake.
Through his mercies.
Tena hatusahau ombi letu, Bwana Mungu wetu
Again, we don't forget our prayer. Lord our God,
atuokoe na kila neno lisilofaa katika kanisa lake, katika kila taifa duniani kote, kila lisilo la kufaa mwanadamu linalowazwa na Ibilisi kwa kutumia wanadamu.
to save us from all not worthy. In his church, in all nations, in the whole world, all not worthy to a human being that is thought by the devil, using men,
Maana shetani ndio hutumia wanadamu, uone anachinja mwenzake, uone anafanya mabaya.
because it's the devil who enslaves men. You see one beheading the other person and one committing evil.
Bwana atangue kila kusudi baya
The Lord to cancel all evil determination of the devil in the midst of human beings.
la shetani katikati ya wanadamu, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nayo.
All not good, the Lord to save us from.
Kila lisilo la kufaa Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu atuokoe nalo.
All not good. The Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, and our founder mother to save us from them.
Kila ambalo lisilo la kufaa mwanadamu Bwana atuokoe nalo.
All not worthy to a human being. The Lord to save us from it.
Yeye anajua lisilo la kufaa ni lipi,
He knows what's not good.
atatuokoa na anatuokoa kila siku.
He'll save us. And he's saving us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tupige magoti tumshukuru na kumwomba Mungu wetu.
So we kneel down. We thank him and pray unto him, God.
Tunakushukuru e Mungu. Tukuzwe mfalme wa mbinguni. Tukuzwe Mungu wa mbinguni. Jina lako asante. Kwa kuwa asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tibu tunatibu, lakini aponyaye ni wewe Bwana. Inua Bwana yule Bwana. Mregeshee uzima Bwana. Uhai wa uhai Bwana wa taifa. Uhai Bwana. Karibu kwa yule Bwana. Tumuinua Bwana yule.
Kisha Baba, kwa jina lako. Kisha. Asante Bwana. Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Tukiomba hivi tunaamini ya kwamba Mungu wetu amesikia maombi na ametimiza kwa jina lake.
When we pray that way, we believe that our God has heard our prayers and he has fulfilled.
Maana yeye alisema ombeni mtapata,
Because he said, you ask, you shall be given.
bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Knock, it shall be opened for you. And seek, you shall find.
Basi tuna hakika hiyo.
We are very certain of that.
Amesikia na amejibu.
He has heard and he has answered.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho
So I ask you to close our eyes
na Pastor Ng'ombe atufungie ibada kwa maombi.
and Pastor Ngombe to close the service with a prayer.
Baba, nakushukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Ishmael Matombo Rimba. Walitukuza jina lako Mungu mkuu kwa pendo lako kuu Bwana, maana umetulilia toka jana Bwana, ulivyoona Bwana mioyo yetu si safi. Mfalme Mungu mkuu, umetuonya, umetuelekeza, umetupa Bwana kusafika. Kila mmoja Bwana uliyemjalia kusikiliza vyema tangu jana, umetufanya Baba kila mmoja kuwa na moyo safi. Nashukuru Bwana kulitia neno hilo ndani mwa mtumishi wako Mwokozi. Asante kwa hicho kinywa ambacho kimenena na kimekuwa baraka kwetu. Kila mmoja aliyepokea amekwisha kufunguliwa. Kwa wote waliotuma maombi yao, vilio vyao mbele za mtumishi wako, tuna hakika Mungu wa mwanzilishi umekwisha kusikia maombi yake Bwana na maombi ya watumishi wako. Asante kwa kila aliyekuwa mgonjwa, tunaamini umemponya, tunaamini umerejesha uzima kwa walio mbali na walio karibu Bwana, walio na mahitaji mbalimbali, umetimiza mahitaji yao, umewapa haja za mioyo. Asante Mungu wa mwanzilishi, tulianza ibada hii mikononi mwako nikiwa nina hakika Bwana umetuokoa na kila neno lisilofaa dunia nzima. Zaidi ya yote Bwana, mvua ya chakula. Asante Bwana kwa kutenda hivyo. Wahubiri wote mikononi mwako, zaidi ya yote familia ya mwanzilishi wako kazidi kuifunika na damu yako ya thamani. Nyumba ya mtumishi wako Bwana zidi kuitawala na ukazidi kumjaza zaidi kwa ajili ya kesho yetu tutakapokusanya tena Baba, tukapate kula na kunywa mbele zake Bwana. Asante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.